Kwa jina naitwa Jimmy Batistuta na mimi pia nilikuwa mraibu, nimetumia dawa za kulevya kwa muda wa miaka 16, nimesafirishwa kwa miaka isiyopungua 10. Kwa sasa naendesha kituo cha Sober House kama mkurugenzi Kigamboni Sober House. Mada iliyokuwa mezani inasema kwamba jamii inapokea vipi au jamii inashirikiana vipi. Kwa nafasi yake jamii, kwa wale wenye uelewa wanajitahidi, na ndio maana tunaona kwamba dawa nyingi za kulevya zinakamatwa, sababu mamlaka wao wapo maofisini, lakini wanapokea ripoti kutoka kwenye jamii hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, kwa wale wenye uelewa wanajitahidi kushirikiana na serikali katika kupunguza au kutokomeza hili tatizo, lakini bado jamii kubwa haina ufahamu na uelewa. Kwa mfano, tumezungumzia hapa kwamba matumizi ya heroini na kokeni yamepungua na unga umepanda bei kutokana na uingizwaji umekuwa mdogo. Kamishna ametutolea ushuhuda kwamba ule uingizwaji wa mabumu na nini umekwisha, unaingizwa unga kidogo kidogo, hasa kupitia boda za Tunduma na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeshift kutoka kwenye heroin na kokeni tumekwenda kwenye kemikali bashirifu pamoja na vitu vingine, sumu za panya na nini. Sasa tunapozungumzia jamii tuizungumzie kwa nyanja kubwa, kama hawa wamiliki na wauzaji wa maduka ya madawa ya binadamu ambazo zipo scientific, lakini usitumie nje ya maelekezo ya daktari. Lakini unakuta kwamba unakwenda dukani, unatoa pesa, unanunua Valium, unanunua Amitriptyline, unanunua Tramadol, huulizwi cheti. Mwenye duka au muuzaji anachozingatia yeye ni pesa, income yake. Kwa hiyo wale nao wanapaswa kutambua kwamba hii ni vita, haya ni mapinduzi. Bila kushirikiana hatutoweza kufika kwenye kilele cha mafanikio. Mamlaka peke yao hawawezi, alikadhalika na sisi tunaotoa tiba peke yetu hatuwezi. Jamii lazima ishiriki na ishiriki kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mamlaka anakuwa ofisini kwa muda then anarudi nyumbani, lakini jamii tunakuwa muda wote. Kwa hiyo jamii inahitajika sana katika mchango wake katika kulitatua hili tatizo. Asante.
Mi naomba nikuongezee kidogo dakika 2. Na kuna wakati tulifanya kipindi na wewe cha Meza Huru na ulisimulia story moja ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa funzo sana, namna ambavyo ulikuwa unabeba dawa za kulevya.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ubebaji? Tupe ile story kidogo.
Okay, kikubwa ambacho kiliniingiza katika ubebaji ilikuwa ni tamaa ya kutaka maisha ya juu, ya kutaka maisha mazuri, ya kutaka pesa za haraka. Lakini zile ndoto hazikufanikiwa kwa sababu matokeo yake, kile nilichokuwa nakitegemea kukipata kikawa vice versa. Matokeo yake ilikuwa ni madhara, operation kubwa, kidonda nilichotembea nacho kwa muda wa miaka isiyopungua 6 kwenda 7, kivuja usaha na damu, na kidonda cha operation ambacho kiko tumboni.
Kidonda kilikuwa cha nini? Kidonda kilikuwa cha nini? Ulikuwa unapasuliwa unawekwa dawa ndani.
Hapana, mfumo sio mfumo kwamba huwa zinamezwa zinatolewa kwa njia ya haja kubwa, lakini zilikwenda zikavuja, zingepasuka ningekufa. Kwa hiyo zilivyovuja na nikiwa chini ya ulinzi nalalamika maumivu makali ya tumbo, nilipofikishwa hospitali ikaonekana tukimsubiria aende kuzitoa kwa njia ya haja kubwa atakufa, uvujaji utaendelea, sababu huwezi kuzitoa kwa mara moja. Kwa hiyo huyu apasuliwe, ndio kilichotokea.
Baada ya upasuaji?
Baada ya upasuaji, kwa sababu nilikuwa chini ya ulinzi, nilikwenda mahakamani, nilishtakiwa, nikahukumiwa miezi 18. Baada ya kumaliza kifungo nilirudi Tanzania. Lakini niliporudi Tanzania, hiyo ilikuwa Islamabad, Pakistani.
Hiyo ilikuwa nchi gani?
Lakini niliporudi Tanzania matatizo ya tumbo yalikuwa yakinikabili mara kwa mara. Ilibidi nirudi tena hospitali ya Muhimbili kwenda kuchekiwa, ikaonekana kwamba ile operation hawakunifanya kiusahihi. Wakati wananishona walikula nyama pamoja na utumbo kwa pamoja. Kwa hiyo kuna kipande cha utumbo digestion system ilikuwa haitembei vizuri. Kwa hiyo nalo lilikuwa ni tatizo, ikaonekana kama ningeendelea kuishi nalo ningeweza kupoteza maisha tena. Kwa hiyo ilibidi nifanye operation tena kwa ajili ya marekebisho. Hii ilikuwa sasa.
Baada ya operation uliacha kubeba dawa, uliendelea?
Sikuweza kuendelea tena kubeba dawa wala kufanya biashara ya dawa, ila baada ya operation mateso hapa ya miaka 6 kwenda 7 ndio yalinifanya baadaye nilikwenda Sober House. Nikasaidiwa na yule dada ambaye aliongea mwanzo, Nuru. Then nikaweza kukaa sawa na kidonda kiliweza kupona, kwa sababu kidonda kilikuwa kikishindwa kupona kutokana na kwamba nilikuwa nikifanya utumiaji huku nikiwa na kidonda, na kitaalamu madaktari wanalijua hilo kwamba unapokuwa na kidonda kikubwa na ukatumia heroin huwa hakiponi. Kwa hiyo sababu ambacho kilifanya kidonda kitembee kwa muda mrefu yalikuwa ni matumizi.